Hali ya usalama katika kaunti ya Marsabit ikiendelea kudorora, watu watano wameuawa na wengine watano kujeruhiwa na majambazi leo asubuhi katika eneo la Konso Bachele katika eneo bunge la Saku, kaunti ya Marsabit, siku moja baada ya viongozi wa kaunti hiyo kuomba serikali kuu kuimarisha usalama. Wakati huo huo, viongozi kutoka eneo la Bonde la Ufa wameelezea kughadhabishwa kwao na kuondolewa kwa polisi wa akiba, wakidai hatua hiyo imesababisha vifo zaidi, huku wakitaka usalama uimarishwe. Chemtai Goin ana maelezo zaidi.
So hii ni like five bullets hapa.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika boma moja katika eneo la Konso Bachele, kaunti ya Marsabit, kuta za nyumba hii zikisalia na alama za risasi zilizomiminiwa. Matanki haya ya maji hayakusazwa. Ni katika nyumba hii ambapo watu watano, watoto watatu na wanawake wawili waliuawa, watano wengine wakisalia na majeraha, kati yao watoto watatu walioko katika hali mahututi. Viongozi wa eneo hili wameirai serikali kuu kuimarisha usalama na kuwachukulia hatua wanasiasa wanaodaiwa kuchochea vita hivyo. Nao viongozi wa Bonde la Ufa wakiongozwa na gavana wa Turkana Josphat Nanok na seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen wameishtumu idara ya usalama kwa kutoa silaha zilizomilikiwa na polisi wa akiba, wakidai kuwa hatua hiyo imezorotesha usalama.
It is from the time actually the NPRs were withdrawn that there was simultaneous coordinated attacks.
We've lost over 20 lives. We've closed over 25 to 30 schools across the Kerio Valley region. This thing is catastrophic. The biggest problem is that we have a minister and ministry who are specialists in boardroom decisions.
Viongozi hao wakielekezea kidole cha lawama waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i, huku wakipuuza operesheni inayoongozwa na katibu katika wizara ya usalama Karanja Kibicho.
They have been sending them even previously, but they have never been able to arrest the situation.
They've sent even more high-profile people. The criminals are known, their sponsors are known, their patrons in parliament are known. And the government knows, but you know what? They don't want to deal with them because they are political connected to so and so and so and so.
Waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i ameagizwa kufika mbele ya kamati ya seneti kuhusu usalama kujibu maswali kuhusu swala la kutwaliwa kwa silaha za polisi wa akiba.
We will also wish to meet the president because we've been unable to resolve these issues with the CS Matiang'i and his team.
Maafisa wakuu katika idara ya usalama walitumwa maeneo yenye utata kutathmini hali kabla ya kuchukua hatua. Chemutai Goin, runinga ya Citizen.